Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ikhwata al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, kama qala Allah ta'ala fi muhkam tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ittaqillaha haythuma kunta. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani za dhati kwa Mola ambaye kwamba ametujalia mpaka leo hii tuko katika kumi la mwisho ambalo kwamba ni itqum minan nar, watu wachwa huru na moto katika kumi hili la mwisho. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika tumeteremsha Qur'ani katika mwezi uliobarikiwa, katika usiku uliobarikiwa. Huu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, usiku uliobarikiwa ni upi? Na usiku ambao kwamba twakusudia hapa hasa ni upi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia masiku kama hayo yajulikane, hasatan katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Usiku wa cheo hakuna mfano wake, ambao kwamba ni usiku wa Ramadhani. Ule usiku wa cheo ambao ni Lailatul Qadr hauna mfano wake. Watu huona kana kwamba katika mwezi wa Ramadhani itakuwa usiku wewe uko free, ama mchana ukiwa umefunga ukajikuta usiku uko free. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi jambo kama hili kwamba usiku wa Ramadhani una ubora wake zaidi, una fadhila zake nyingi, na mchana wa Ramadhani kadhalika pia una fadhila zake nyingi na una nini, una baraka zake nyingi. Sasa watu huogopa ule mchana wa Ramadhani peke yake, lakini usiku wakafanya vituko vyao ambao kwamba hiyo sio sawa. Tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini, wama adraka ma lailatul qadri, na ni lipi la kukujuza ni ipi hiyo Lailatul Qadri? Ni jambo gani la kujuza wewe kwamba hii ni Lailatul Qadri, ama usiku huu ni wa Lailatul Qadri, lakini je, nitaufahamu vipi kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadri? Manake kumi la mwisho ndipo Lailatul Qadri inapopatikaniwa. Na lao tutakubaliana na hali zetu, Tutakubaliana na kule kuamka usiku. Basi usiku huu tukiupata tutapata faida kubwa sana, na tukiwa sisi tutaupoteza usiku huu tumepata hasara kubwa sana. Sasa tuangalie, twautaka ama hatuutaki? Twautaka usiku huu ama hatuutaki? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakuja soma katika hadithi hapa, tutamjua alikuwa akifanya nini katika mwezi huu ili kumi la mwisho ilikuwa akifanyaje Mtume, na je, sisi tunatakana tufanyeje? Sisi katika karne hii yatakana tujibidiishe zaidi, ingaje karne yetu na wakati wa Mtume ni tofauti. Hii karne yetu muda ni mchache, basi tujibidiisheni sana katika kuutumikia mwezi huu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, kwa sababu ndio mwezi ambao kwamba unzila fihi Qur'an. Tarehe 17 ya Ramadhani Qur'an imeshuka. Tunaambiwa bainama Nabii sallallahu alaihi wasallam yataabadu fil ghari, baina Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akifanya ibada katika nini? Katika pango. Kwa lugha nyingine wanasema pangoni, alikuwa anafanya ibada. Ndio pale akaja kaambiwa iqra ya Muhammad, faqala ma ana biqari, sikuwa mimi ni miongoni mwenye kusoma, wama aqra'u, na nasoma nini? Ndio pale Jibril alayhi salam akambana mbavu zikapishana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasikizia maumivu yale, lakini ikawa ile ameambiwa nini? Iqra, soma. Ile akiambiwa hivyo ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika tarehe 17. Huo ndo ukweli. Mtume aliingia uoga kiasi kikubwa sana mpaka akakimbia kwa Bi Khadija akimwambia ama akiwaambia wale ambao kwa Bi Khadija, zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Fazamaluhu, na wakamfinika. Wamemfinika Mtume kwa kuwa Mtume alikuwa kidogo ameingia uoga kwa yale yaliyotokea, ilikuwa hakutarajia. Ikawa sura ya kwanza kuteremka ni Alaq, wengine nasema suratul Ikra, wale ambao kwamba hawajui lakini wanajua kwa jina la Ikra. Hata akiwa madrasa kwambia baba binafika Ikra, nataka nitoe sadaka hapo, sababu ndo sura ya kwanza kwa Mtume hiyo, ndo sura ya kwanza kushuka pale. Huonekana kweli huyo anayo akili ya kujua Mtume alifanywaje. Kwa hiyo akifika kwa Bi Khadija akafinikwa, akamjilia tena Jibril akimwambia ya ayyuhal mudaththir kum faandhir. Mtume anaambiwa na Jibril, ewe uliojifinika, kum faandhir, simama na uonye, bimaana simama na ueleze yale tuliyokuteremshia. Bimaana asimame aeneze ile elimu ya Qur'an, aisomeshe Qur'an, watu waijue Qur'an, watu wabakie na Qur'an katika vifua vyao, waweze kuhifadhi Qur'an, watambue Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini. Lakini leo hii Qur'ani hiyo hiyo tuidharau, tuipuuza, kwa kuwa hatujaona faida yake. Tukawa tukijua Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio pale tukaambiwa ma adraka ma lailatul qadr, na ni lipi la kukujuza, ni ipi Lailatul Qadr? Tukaambiwa Lailatul Qadr khairun min alfi shahri, kwamba Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi alfu, miezi 1000. Hiyo ni Lailatul Qadri peke yake.
Tulikuwa tunazungumzia Qur'ani kwa sababu ndio mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo miezi 1000 ndio usiku ule mmoja kulingana na Qur'ani inavyoeleza, ambao Lailatul Qadri khairun min alf shahr, kwamba usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Ndio pale tunaposisitizwa, ikiwa mtu amekuja katika kuswali tarawih, basi afuate moja la kuswali tarawih, kwa sababu endapo atakuja katika tarawih alafu ule usiku wa amani ama ule usiku wa cheo ambao kwamba ni usiku wa Lailatul Qadri ukampata yuko katika ibada, anaandikiwa yeye miaka 83 kama sijakosea, kama 83 basi 80, anaandikiwa kwamba alikuwa akifanya ibada hiyo miezi yote. Mtu aandikiwa afanye ibada, na labda ama miaka 80 wewe umeandikiwa afanye ibada wakati ulikuja kuishi miaka 53 mpaka miaka 70, lakini unahesabiwa ulifanya ibada miaka 80. Ikhwata al-aiza, tuangalie jambo kama hili liko na uzito gani? Tuangalie jambo kama hili latueleza nini ama latuelekeza wapi, tufanye nini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu amekuja msikitini katika kufanya ibada, ni afate ibada, hasatan vijana siku hizi. Vijana siku hizi mtu akwambia baba nenda zangu msikitini, yule binti nakwambia baba nenda zangu msikitini. Wazazi wanajua watoto wetu wameenda wataswali tarawih kule, hata ikijaliwa usiku wa Lailatul Qadri wapata, wanakuwa na thawabu nyingi takuwa wanafanya ibada. Mtu andikiwa miaka kadhaa ambao kwamba yeye hatafikia miaka 80 kwamba ifanye ibada na labda miaka hiyo hatafikia. Sasa ikiwa wewe ushaambiwa miaka 80 waandikiwa ibada ulikuwa ukizifanya, ama waandikiwa ulikuwa unasoma Qur'an, alafu wewe time hiyo unkwenda patikana uko na visichana huko kando kando, naisema wazi, ukweli ndio huo. Umepatikana uko na visichana kando kando, huku watu wanaendelea kufanya ibada, wewe una deti zako, waandikiwa zinaa ya miaka 80. Shekhe, unkujaishi miaka 63 kama alivyoishi Mtume, lakini wewe unaandikiwa miaka 80 na wewe wafanye zinaa. Fa aina tadhhabun, wapi tunaenda? Je, ni sawa hivyo? Kwa hiyo tuiheshimuni sana Ramadhani, kwa sababu saizi Ramadhani itakuwa inaondoka. Saizi mara ngapi patoketi msikitini twasikia baada ya swala tarawih, muadao muadao ya Ramadhan, muadao muadao ya Ramadhan, muadao muadao ya Ramadhan, wadatuka Allah ya Ramadhan. Hii yote inakuwa ni kuiaga Ramadhani. Ukienda katika msikiti mingine nasikia muadao muadao ya Ramadhan, muadao muadao ya Ramadhan. Wewe umeketi, badala ya kuangalia mwezi huu unaondoka, ufanye kheri, ujikurubishe kwa Allah zaidi, uiombe, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie usiku wa Lailatul Qadr upate hali ya kuwa wewe unafanya ibada. Lakini masikitiko ni kwamba unajisahau. Je, Ramadhani itakayokuja utaipata? Una uhakika? Guarantee yako unayo? Uliandika guarantee baina na Allah kwamba Ramadhani hii ukija utaipata? Ndugu yangu Muislamu, tujaribuni kufikiria jambo kama hili. Huu ni usiku wa cheo. Endapo tutafanya bidii usiku huu tupate, basi wallahi tutakuwa tumefaulu. Tumalizie sura, tunaambiwa kwamba tanazzalu almalaikati waruhu fiha, biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Tuambiwa kwamba hushuka malaika pamoja na Jibril, tanazalu malaika waruhu fiha, na Jibril hapo, ile waruhu, huyu ruhu ni Jibril, waruhu ni Jibril. Tanazzalu malaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Kwa hiyo wakishuka malaika wanashuka kwa nini? Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kila jambo. Bimaana utakuwa wewe kwa Facebook ikikupata waandikiwa miaka kadhaa ulikuwa kwa Facebook wewe, kwa chati ulikuwa wafanya nini? Wasoma Qur'ani katika usiku ule, unahesabiwa miaka 80 ulikuwa wasoma Qur'ani. Wewe ulikuwa wafanya ibada, waandikiwa miaka 80 ulikuwa wafanya ibada. Je, ndani ya miaka ulioishi, lau kama itakupata Lailatul Qadri unafanya ibada ndani ya Ramadhani kama tano, wewe utakuwa umeandikiwa miaka mingapi ya kufanya ibada? Miaka mingapi kufanya ibada? Hebu piga 80 mara 5, 80 mara 5, afu jipe jibu mwenyewe, msinipe jibu, jipe jibu mwenyewe kwamba utakuwa umeandikiwa miaka mingapi ulikuwa ufanya ibada wewe. Ramadhani tano mfululizo zimekupata wewe wafanye ibada. Ile Lailatul Qadr ikishuka tu, akishuka malaika wanakuangalia fulani wa fulani leo afanye ibada, unaandikiwa. Ndio tunaambiwa kwamba salamun hiya hatta matla'i alfajr, ni amani mpaka kukucha kwa alfajiri. Hii ndio raha ya Lailatul Qadr, kwamba usiku ule ukipita, wakija wale malaika, utaona ni amani usiku wote ule, hata matla'i alfajr, mpaka kukucha kwa alfajiri. Ndo wengine katika wafasiri wanakwambia ukitaka kujua Lailatul Qadr imepita ama wale malaika walikuweko leo katika ardhi, utaona dalili kadhaa. Moja katika dalili, utaona ile alfajiri kumetulia, yani kuna amani fulani ambayo kwamba wewe mwenyewe hujaitarajia, na kuna kama kajimvua kale ka manyunyu sisi ile kidogo ile na inakuja ile mvua ile, yani wewe kijimvua hicho chanyesha, wajisikia utembee, wala huoni kutota na hutoti kweli, ukasema ah, mimi mvua bana inaweza ona msikitini. Hata tena utajiona mwepesi wa kwenda msikitini. Kila siku ukitoka na uzito wajilazimisha, lakini usiku wajiona mwenyewe mwepesi wa kwenda msikitini. Ukiangalia kumetulia kabisa, hata wale ndege ulikuwa sikia cwi cwi cwi, ah, hakuna, yaani kumetulia kabisa. Na ile mvua inapokuja kujulisha kwamba Jibril alikuwa mtaani leo, wewe umekuwa wapi? Ulikuwa fanya nini? Sasa hizi mfano mzuri tu, atokeze rais wetu hapa, tutamfuata mbio, sivyo? Sababu tunajua kuna pesa. Sasa kama wao ni rais akitokezea, tutakuwa na furaha, sababu tunajua labda tutapata pesa. Je, akija Jibril alayhi salam na malaika wenzake, pesa na thawabu zipi nyingi? Zipi zenye faida? Hata wakapewa milioni 20, lakini hizo milioni 20 kwa thawabu mbili, bora hizi thawabu mbili kuliko milioni 20. Milioni 20 utaziacha hapa hapa, lakini zile thawabu mbili zako ulizozipata utaenda nazo akhira, na huenda ikazia thawabu mbili zile ikawa sababu ya wewe kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Tuongelea tu usiku ambao kwamba umeteremka Qur'an, na usiku huo ndio usiku ambao kwamba ni usiku wenye cheo. Tukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba atakaye swali usiku wa Lailatul Qadr usamehewa dhambi zake zilizopita. Hebu angalia wewe mja wa Allah umefanya madhambi kiasi gani? Wewe mja wa Allah umetenda madhambi kiasi gani? Umemkosea Allah kwa muda gani? Umemkosea Allah mara ngapi? Lakini kule kusimama mara moja tena katika kusimama kwako labda swala raka mbili tu, lakini yapo kwenye swala raka mbili waka malaika washateremka, Lailatul Qadr ikakupata, unaswali raka mbili, unasamehewa madhambi yaliyopita huko nyuma. Ulidanganya, ulisengenya, ulizini, ulifanya nini, mambo yote yale Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehea. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mwenye kujitahidi. Na wanaposhuka malaika, tukae tukijua Allah subhanahu wa ta'ala huja mpaka wingu wa kwanza akisema, ni nani ambaye kwamba anataka msamaha wangu? Nani ambaye kwamba anataka msamaha wangu nimsamehe? Huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na si usiku wa cheo tu, hata ule usiku wa kwanza wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huja katika wingu wa kwanza na usiku ule akanadi akisema, ni nani katika waja wangu anayetaka msamaha wangu nimsamehe? Bimaana uamke na umwombe Allah msamaha, uangalie mangapi umeyafanya. Wingu wa kwanza Mwenyezi Mungu kuja pale si jambo dogo jamani, si jambo dogo. Tuangaliene tu, ikiwa leo hii wewe umefanya kosa, umemkosea mwenzako, mwenzako akakwambia nimekusamehe fil dunya wala akhira, ukawa na ile sakina, sawa, ukawa na utulivu wa moyo, ikawa wewe huna la kufanya katika Ramadhani isipokuwa ile furaha kwamba umesameheana na mwenzako ukafurahia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa amekusamehe wewe mja utasikia raha zaidi kiasi gani? Ikiwa Allah amekusamehe lazima upate raha. Sasa Allah anakuja wingu wa kwanza anasema, ni nani katika waja wangu ambaye kwamba anataka kusamehewa, akusamehe. Allah akusamehe. Sasa wewe utaamua lala tena, ndo azidi kuvuta ile tutataje, huyu itashuka ile shuka ile ivuta, ndo apige usingizi vizuri sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika wingu wa kwanza, yuko tayari kukusamehe wewe na mimi. Sasa ni mimi na wewe tujibidishe katika fanyaje kusimama. Kadhalika usiku wa Lailatul Qadri anakuja tena, anakuja Allah kwamba yuwataka waja wake awasame, na wale malaika ni kuandikia tu, wakuandikie kwamba wewe kwafanya ibada, wewe kwao waleta istighfar, wamtaja Allah. Pale kaja ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hii yote imekuja ni kwa ajili mimi na wewe tupate msamaha kutoka kwa Allah, kwamba wewe usiku ule ulikuwa na ile istighfar, astaghfirullah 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 astaghfirullah, mpaka Lailatul Qadr na kupata wewe una istighfar tu. Basi pale tambua kwamba ni faida baina ya mimi na wewe kwa jambo kama hilo inshallah. Kwa hiyo huyo ambaye kwamba amesimama katika usiku wa Lailatul Qadri Anafanya ibada zake na kuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia nini? Thawabu. Tutaambiwa Allah msamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhawizu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan wa yaqulu taharraw laylatul qadri fi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiketi itikafu. Mtume alikuwa anaketi itikafu katika kumi la mwisho wa Ramadhani, akisema itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho wa Ramadhani, ambapo wakati mmoja tunaambiwa katika hadithi ya sahih ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja katika kwa maswahaba akitaka kuambia tarehe mahsusi ya Lailatul Qadr, lakini akifika pale, wanadamu sisi tu, mwanadamu ni ule ule, akapata kuna utesi fulani baina maswahaba wawili pale, ama baina ya watu wawili. Ile tarehe ambayo alikuwa anataka kuitaja siku maalum ya Lailatul Qadr, baada ya Mtume kuona vile ile tarehe ikapotezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio akasema sasa itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho wa Ramadhani. Mtume kwa anaketi katika itikafu, na nikifikiria hata leo kunao watu ambao kwamba wameshaanza kuketi itikafu katika misikiti yao, sijui hapa kwetu, na huenda pia tukaanza, tutapata majibu inshallah baada ya swala al-maghrib, tutakuwa tumepata majibu kamili. Wale ambao kwamba wako tayari kwa itikafu watakuja inshallah, na mimi pia nina nia hiyo hiyo ya itikafu. Allah tujalie sote inshallah. Kwa hiyo kule kuambiwa tuitafute Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume alikuwa na sababu kubwa kwa nini aseme hivyo. Kwa nini aseme hivyo? Bimaana ikiwa wewe utajipinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukae katika itikafu, wewe ni ngumu sana kuikosa Lailatul Qadr, ni ngumu sana kuikosa, na wewe ni mwepesi wa kuipata. Kwa sababu gani? Ile tarehe inakupata ukiwa pale, imekupata usiku, umeamka ukasoma Qur'ani, ukafanya ibada, ukaleta adhkari, ukamswalia Mtume. Hizi zote ni thawabu kwetu sisi, na kubwa zaidi tunatafuta ya thawabu sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalia thawabu gani ambazo kwamba tunazipata sisi. Ikhwata al-aiza, tukiendelea na hadithi kwamba tuambiwa wanha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala ashru al-awakhir min ramadhani ahya al-laila wa aikadha ahlahu wajadda washadda al-mizar. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambia kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani inapoingia kumi la mwisho la Ramadhan huisha usiku, yani usiku wake hufanya mchache, ndio ile kuambiwa ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, inaingiliana kabisa hiyo kwamba ewe unajifunika gubigubi, qumil laila illa qalila, simama usiku japo kwa uchache. Ndio Mtume hapa ilikuwa usiku ule anaokhafifisha, bimaana Anaufanya kama ni mdogo usiku ule, ili apate kufanya ibada. Hiyo kwa anatufunza sisi, sio kwamba alikuwa afanya ibada. Mtume alikuwa afanya ibada mpaka miguu ikifura, mpaka Aisha humfuata kumwambia, ya Rasulullah, wewe tayari ushakuwa pepo, mbona ufanye ibada mpaka miguu ifure hivi? Mtume amwambia, basi hata kama mbashiri wa pepo ndio usione haya, ile alhaya min aliman lazima tutumie. Mtume ikawa pia ana ile haya, ikaya yampelekea yeye kufanya ibada zaidi. Bimaana alikuwa anatufunza, si ati kwamba tu afanye ibada, la, ilikuwa ile anatupatia funzo kiukamilifu kwamba hata ukiambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umesamehewa, umebashiriwa pepo, lakini bado fanya ibada, usiache. Hizi ni thawabu zako, watafuta thawabu wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akuisha usiku akiwaamsha wake zake, akijitahidi na akijifunga kibwebwe, bimaana akijilazimisha, akijitahidi katika kufanya ibada za usiku. Na sisi je, tukifanya ibada usiku tutafanyaje? Tutapata thawabu, sivyo? Na sisi tunataka thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili tuliangalieni kwa umakini mkubwa sana, kwamba sisi tutatakikana tufanyeje? Tufanye ibada katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Tujitahidini kuketi katika itikafu, tujitahidini katika kusoma Qur'an katika mwezi huu mwisho mwisho, kwa sababu Qur'an imeteremshwa katika mwezi huu. Wewe kila ukiketi wasema antasoma Qur'ani, shekhe, hata juzu moja hujamaliza ndani ya Ramadhani nzima, hata juzu moja hujamaliza. Kuna watu ikifika Ramadhani Qur'ani huisoma mara 15, lakini unaambiwa katika maimamu wanne kuna imamu ambaye kwamba ilikuwa Ramadhani ikiisha na yeye juzuu 30 zimeisha kila siku, yani zile juzuu siku sha 30, ule msahafu umeisha mara 30, bi maana kila siku msahafu ukamilisha. Ha? Ilikuwa raha kiasi gani? Mimi na wewe tuweza? Ramadhani imeisha, juzu zetu 30 peke yake, tena za kujilazimisha. Na huyu imamu huyu alikuwa akifanya bidii ya kusoma Qur'ani kila siku, msahafu mmoja umeisha. Imam Shafi, lakini huyu Imam Shafi ilikuwa Ramadhani nzima ikiisha, kila siku amekamilisha msahafu mara moja. Siku inaisha, juzu 30 zimeisha, mpaka kuimaliza Ramadhani amesoma Qur'ani kwa muda gani? Kwa muda mrefu, masafu 30 ameshazimaliza. Mimi na wewe sasa tuko juzu ngapi? Mimi na wewe kusoma zile juzu mpaka ikaisha, tuona tabu na maisha siku hizi. Tuona tuenda mbio tu kutafuta maisha, lakini hatuangalii maisha ya akhira, tuangalie maisha ya dunia. Na hiyo ni kweli, tutafanya hivyo, tusione ni sifa, lakini tunaomba kwamba Lailatul Qadri kuitafuta, tuitafute katika mwezi huu wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Lakini mbali na yote, tarehe mahsusu ambazo kwamba zilikadiriwa kwamba tarehe hizi ndio huenda ikapita hii Lailatul Qadr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anawaambia Mtume, je, nikijua usiku huu ni wa Lailatul Qadr, ma aqulu, nasema nini ama nisemeje? Mtume akaambia, Sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hapa imekuja kwa dhamiri ya mtu mmoja, bi maana jiombee mwenyewe. Sisi sote husema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, sivyo? Lakini Aisha ameambiwa na Mtume kwamba aseme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, bi maana ni yeye peke yake. Sawa, yeye peke yake ndio kwa kiambo, bi maana aseme ewe Mola, ewe Mola, hakika wewe ni msamehevu, unapenda kusamehe, nisamehe. Sisi tutasema tusamehe kwa sababu tumechukua dhamiri ya wengi, ile ya na. Sawa, tunaangalia katika lugha na kuna nanzilu, mfano nanzilu twashuka, nazalna tumeshuka, tuchukua ile ya wengi kwamba nuni ya alifu, fafu anna, tusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kulingana na kauli kama hii, endapo wewe utakwenda katika usiku ule ukupate, kila ukisoma sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul, mpaka ule usiku unaisha, hali yako ya kusoma dua hiyo, kumbe ndio usiku wa Lailatul Qadr umekupata, unasamehewa wewe. Hiyo ndio raha ya kuketi katika itikafu. Ndugu zangu Waislamu, tarehe ambazo kwamba ziliweza kuwekwa kwamba ni tarehe ambazo kwamba hazigawanyiki, tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Sasa leo tuko tarehe 20 katika Ramadhani. Usiku wa leo ndio usiku wa tarehe 21, tunalala kuamkia tarehe 21. Lete dua, mlilie Allah. Je, ikiwa ni usiku wa leo ndio Lailatul Qadr itapita, mimi na wewe Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kusimama usiku na kufanya ibadati. Tutakuwa tumefanya nini? Tumefanya ibadati kwa kutaka msamaha wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili kumi la mwisho hili tujipindeni sote, tuingie katika misikiti tukimwomba Allah, isiwe usiku wa mauti tufanye vituko. La, tujipindeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu, tumuombeni Allah tusame, kwani tuna mangapi ambayo tumeyafanya na tunahitaji msamaha kutoka kwa Allah. Leo hii kuna watu wasikitisha, akiona nyinyi mwasoma dua baada ya Ramadhani anawapinga. Mwache mwenye kupinga akupinge, lakini wewe jua ufanya nini. Usimjibu kwa ubaya, hata kumsikia na kupinga usimjibu kwa ubaya, achana naye. Innal a'malu binniyati, achana naye. Wewe fanya mambo yako kwa ajili ya Allah, kutaka msamaha kwa Allah, kwamba wewe umekosea, umemkosea Allah muda mrefu. Kile kipindi Allah alichokuweka katika dunia umefanya nini? Makosa. Basi muombe msamaha Allah, lakini usisikize maneno ya kuambiwa. Fata yale ambayo kwamba unaona ni haki yafate. Fata usiku ule ufanye ibada, ufanye adhkari, mswalie Mtume, wala usifanye jambo ambalo kwamba ni kwa nje na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu ikiwa mimi na wewe tutafanya ibada kwa muda mzuri, basi na ikatupata Lailatul Qadri, basi tujue ya kwamba tumefanya bidii na tumefaulu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukimalizia tukae tukijua hii dua twaisoma.
Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hii dua twaisoma, lakini je, twaijua maana yake? Ama twaisoma tu kwa kuwa tumesikia ndo uradi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, hii dua ina uzito mkubwa kama takuwa ni wenye mazingatio, na inshallah tukipata wasaa, inshallah tutakuja ongelea hii dua peke yake tujue imekuwaje kuwaje. Ndugu zangu Waislamu, kama tumepata basi ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama tumekosa basi mapungufu ya kibinadamu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Allah tujalie miongoni mwa wenye kusikia na wenye kufuata. Tujalie hichi tulichokisema kiwe taingia kwenye akili zetu na tufikishie wenzetu inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.